Hakuna kuiba kura tena. Mjinga amerevuka. Mjinga akirevuka, mrefu yuko wapi? Yuko wapi? Hii mara hii hakuna kuibiwa tena. Ndio sababu tunasema nataka Wakenya wote wajitokeze, maana yake Wakenya wana sababu. Pili, wana nia. Tatu, wana uwezo ya kupeleka Jubilee nyumbani. Sababu ya kwanza, gharama ya maisha iko juu, sio? Sababu ya pili ni mambo ya usalama, sio? Sababu ya tatu, ukosefu ya kazi. Sababu ya nne, elimu. Sababu ya tano, kutoheshimu ugatuzi. Sisi tulileta katiba ya ugatuzi ambayo ilikuwa inataka kutoa nguvu na pesa juu Nairobi na kupeleka mashinani. Lakini wanajubilee wamekaa ngumu na pesa Nairobi, wanaleta peke yake 15 peke yake kwa mia, 15%. Sisi kuanzia Agosti mwaka huu tutaleta 45%, 45 pesa itakuja hapa mashinani. Hiyo ndio mnaona tumeweka Bwana Isaac Kiprono Ruto, yeye ndiye atasimamia mambo haya, alafu ili pesa iishe hapa mashinani. Fanyeni namna hii, inyeshe kama mvua, sawa sawa, ili pesa ije ya kutosha mashinani ya kufanya maendeleo. Angalieni tuliposema tutaleta elimu ya bure ya sekondari, na Jubilee anasema ndio tumetoa sasa bilioni 7 kuanzia Januari. Jubilee wamekaa pale kutoka 2013 mpaka leo hawajafanya.